Mtazamaji wa Isopo TV, tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Uvira. KILIBA, baada ya uchaguzi ya vijana kuahirishwa ili ifanyike leo Jumapili ya tariki 14 Mei, vijana walisubiri siku hiyo kwa hamu kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 10 jioni. Waandaaji wa uchaguzi wakajitokeza na watu wawili wakitambulishwa kwa majina yafuatayo: Bisheko Kamwanga na Inosa, wakitambulishwa kama ni watu wa dini na watatawala mpito kwa muda wa siku 45, ikiwa Pasta Bisheko ndiye atazidi kushikilia madaraka ya kuongoza vijana hiyo siku 45 ifike ili waanze uchaguzi upya. Hapo ndipo vijana wakaanzisha vurugu na kudai kuwa wanataka uchaguzi ufanyike kwa muda huo. Vijana hao wakidai kwa nini uchaguzi umeendeshwa vizuri kwenye kata zingine, ila kwa nini Rukangaga tu njo vurugu kila siku? Ila nitakuomba wewe mpendo unayofuata channel yetu ya Isopo TV ushuhudie video hii mwanzo mwisho, ili utupe maoni yako kupitia video hii na utuambie wapi tatizo ipo kati ya vijana na watu ambayo wanayoendesha uchaguzi hii. Asante.
Wajene mjambo, furaha iko? Hapana, siaona kama mnachangamka vizuri. Furaha iko? Furaha iko? Mbele ya yote tutaomba kwanza msamaha. Depuis asubuhi ndio tunge organiser ma élections, lakini tukakawia. Kwa ile kwa tunaanza omba msamaha kwanza. Pia tunawashukuru kwa kuvumilia hii muda yote depuis asubuhi mpaka saa hii maseze tunaingiemo, lakini mnavumilia tu juu ya ma élections. Vraiment tunawashukuru sana kwa ile esprit nzuri ya upendo ya kuleta amani mwingine yetu. Sasa nitawaomba tukue kimya, tusikilize maneno ambao wakubwa wetu watatuambia kwa muda huu. Asante. Watu wa Masi.
Bandugu, mie naitwa Bukuru Basinike Bienvenu, mtoto wenu hapa Olese. Kwa hiyo mimi nawaomba na mimi naomba nguvu zenu kwa ajili ya kuwatumikia nyinyi wajeni. Naomba amani kwenu. Kwa hiyo tunaomba amani na utulivu juu tuwasikilize habari yenye wakuwa watatuambia. Tuwe wapole juu kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo nawaomba tukue bapole. Asante. Naitwa Dr. Tresor Masudi Amani, niko mtoto wenu. Tuko na besoin Rukangaga yetu iendelee. Tunaomba kimya
Mpaka heshima ifanye nini? Mpaka heshima ifanye nini? Kipite vizuri, mnasikia? Kwa sababu kama tunatia fujo, wamoja hawatasikia vile vinaendelea. Bisikuwe wanasema hapana. Tukue calme, kila mtu asikie. Asante.
Kuwa walipanga. Kuanzia saa hii tukuwe wapole, tusigombane, tusikilize na mkuwe kimya, muwe bavumilivu. Kwa hiyo tunawaomba sana, muda ya kufanya élection leo hakuna, na hakuna tena élection leo. Kwa hiyo leo élection kwanza hakuna.
Babiana jambo. Babiana jambo. Babiana jambo. Okay. Hapa, docteur.
Tunachunga neno ku commission. Président, chef de service wa jeunesse, eko na parole juu ya kumaliza hivi.
Mbele tulikuyaka hapa tena dimanche passé juu ya baélections. Kama munapenda élection, iombe mutulizane, mwache climat ya désordre, mukuye sa ba électeurs banakuya kuchagua mtu wabo. Mais kama munaanza fuyo, ndio kitu iko nafanya que élection ikuwe tu reportée. Mais tuwezi penda ile juu tuko napoteza muda saa yote. Na hivi bakandida wawili ile mpaka leo bapana sikilizana. Nyi mupana na maneno, maneno iko hapa. Mnanifuata? Maneno iko ya bakandida yenu wawili, hapana nyi. Ndio tuko naongea nabo saa yote. Kama banaitika, hata saa hii tuko nafanya élection, hata saa hii tuko nafanya élection. Mnasikia? Na tena iombe mukuwe pole, mukuwe na heshima, murespecte batu. Mnasikia? Iko mubaya. Mutulizane sa benzenu wote hapa. Juu ya kwenda mbio. Hapa tuko nafanya hivi. Comité de crise. Basikilizane. Mnanifuata mzuri? Bakandida wawili basikilizane, ndio tunafanya comité de crise. Comité de crise ile itakuwa gérée na batu ya kanisa juu ya kumaliza fuyo, juu baanza kuprêcher batu bayuwe namuna gani batadévelopper quartier yabo. Comité ile tulifanya hivi. Mutu ataongoza juu ya 45 jours. Tunakamata Pasteur Bisikwe Kawanga. Tunamuprésenter. Vice wake, musikie hawa. Vice wake, tunakamata Baiste Bukombe. Baiste Bukombe.
Mpendwa mtazamaji wa Isopo TV popote uliko ulimwenguni kote, amjambo na karibuni kwa mara nyingine. Kama kawaida, mimi mtangazaji wenu Fidelis Gashane Christopher, anayeshikilia kamera ni Arte Pro. Leo kama kawaida, gisi unavyoona, tunapatikana kwenye hospitali ya kiwanda ya sukari ya Kivu jijini Kagando Kiliba, tarafani Uvira, na kwa siku ya leo tutaenda kuwajuza na kuona vile vile hali halisi ya vote ama uchaguzi ambayo ilingifanyika kwa siku ya leo, lakini inaenda kuharibishwa kupitia kuto kuelewana ambako inaenda kupitia hapo pa ofisi. Na kwa hiyo tunakuwa kwenye hospitali ya kiwanda ya sukari ambako kunakuwa umoja ambaye alikuwa kati ya wale ambao wamegombea, naye ni Bwana Masudi ambaye ameenda kuwa mwanga kwenda kuumizwa kwenye uchaguzi huo na uchaguzi wa kufanyika. Basi tutaenda kumsikia na atatuelezea hali ilikuwa namna gani. Jambo,
Jambo sana bwana mtangazaji.
Utaweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi ni Dr. Masudi Tresor, nilikuwa mgombea kwenye kiti cha upresidenti wa vijana katika kata yetu ya Rukangaga.
Bwana Masudi, ukiwa ulikuwa mgombewa, unaenda kuwa mwanga, unaenda lumia na uchaguzi haikufanyika vizuri, utaweza kutuelezea ni kitu gani kimetuma umie ama ilikuwa namna gani?
Asante sana bwana mtangazaji, tunajua tatizo ambazo ziko pitikana kwenye kata yetu ya Rukangaga, na alafu leo vijana wote wa kata ya Rukangaga walikuwa wanajua kama uchaguzi wa president wa vijana itafanyika leo, ambapo mimi nilikuwa mgombea kwenye hiyo kiti, lakini wakati tulifika hapo, sababu election ilipaswa kufanyika hiyo wiki ambayo ilipita, tukapima kwa kutoka tena maafa ambayo ilitokana na watu ambao hatutataja hapa. Leo tunakuja, watu wote wanajua kama kuna uchaguzi. Ilikuwa saa 2 ya asubuhi ndio uchaguzi ilipaswa fanyika. Watu wakakuwa mobilize, wakajipanga, wakajua tunajua tunakuja kwenye uchaguzi, lakini ikafika mpaka saa 10 ya jioni uchaguzi haijafanyika. Alafu hiyo commission ambayo iko na inahusika na hiyo uchaguzi wanakuja wanaita wakandidate, wanawaeleza mambo fulani fulani ambayo tunaomba tulete ile wanaita message ya amani kwenye waelekteri wetu, lakini tukapitia ikaonekana kama kuna vurugu fulani au kuna kitu fulani ambayo yenye ilikuwa kwa watu fulani, kama sitasema hao watu wa commission ambayo ilikuwa ishapitika ndani, sababu wakati watu wanakuja kufanya uchaguzi alafu wewe unakuja tunome commission de crise, hapo inaleta utatizo. Tukajiuliza sababu gani tokea hapo awali awangesema tufanye tu commission de crise, watu wiko prepare ukia kufanya election, kisha mnakuja sisi tunaenda commission de crise. Alafu hiyo commission de crise wakati walikuwa wanatafuta kuanza kuiannoncer, Na hiyo commission électorale ilikuwa iannonce, lakini kuna wenzetu ambao tuko tugombea kiti wakakuja wanaanza pana hiyo message kama hakuna élection, wanasema kutakuwa commission de crise, na ndio ilituma watu ambao wangetuchagua wakaleta tatizo. Sababu gani? Wewe uko mgombea, sisi mgombea wetu hajajua kama élection haitakuwa, inakuwa ni commission de crise, lakini adversaire yashajua kama kutakuwa commission de crise. Alafu wagombea wakati walijua hiyo, wakaleta hiyo tatizo, vurugu ikaanza hapo, na gisi tulifikia kwa kuumia hivi gisi mnatuona, wana mtangazaji.
Na wewe kama mgombea, sijui kuumia kwako, kuna wale watu ambao wanakuunga mkono wanasema eti ni wanajeshi ambao wamekuumiza, wengine wanasema sijui ni majiwe katika hali hiyo ya upurushani, sijui unasema nini wewe?
Ah, mimi nitafuta kuambia hao watu ambao wangenichagua wakae kimya. Nimeisha umia, nimeisha umia, hatujui kama nimeumia namna gani. Waikae kimya, tuendelee kuangalia vision yetu tutaifikisha mahali gani.
Bwana Masudi, utaweza kutuambia, umesema eti wamesema watanommer comité de crise, alors utaweza kutuambia watu hao ambao wamechaguliwa ama wameitiliwa kwa ajili ya kupréparer muda wa siku 45?
Ndio bwana mtangazaji, wakati hiyo commission yuko chargée na maélections ilikuya, she tukapata kuishiwa kuona wanaweza ita mapasta na watu wa ma confession religieuse ili wakuje pale. Si tukawaza wanakuja kuomba, tunakuja kufanya nini, hatujui, lakini tunafika hapo wanatueleza mwenye atachapeauter ile commission de crise kuna mtu ambaye anaita Bisheko Kamwanga, alafu watu ikaleta tatizo, sababu watu nao wanajua hapana, haana ile maturité, ni wale wale wazee ambao wako wanaleta tatizo kwenye mgini yetu, tena ndio wanatiliwa huko, na ndio ilileta tatizo kwa hii shida ambayo tunafikia yako hapa, bwana mtangazaji.
Na kwa hiyo Bwana Masudi, eske unakuwa na kitumaini kuwa uchaguzi utafanyika tena ya vijana?
Ndiyo bwana mtangazaji, mimi nakitumaini ya kwamba uchaguzi itafanyika, sababu bila uchaguzi kuhali ambayo mimi iko naona itakuwa ni vurugu na itakuwa tatizo hapa kwenye mgini wetu, na alafu uchaguzi ikipitikana itakuwa ni accalmie, kimya itaingia na kila kitu kitakuwa vizuri.
Na kwa mwisho, ni neno gani ambayo unatoa kwa vijana wote na vile vile kwa watu wote hata na wakuu viongozi?
Neno ya kwanza ambayo natosha kwenye vijana wa quartier Rukangaga, sababu ni quartier mzuri sana, kama haiko mcité ya Kagando, maana ni territoire yote ya Uvira. Quartier Rukangaga ndio quartier mzuri. Vijana wakae kimya, uchaguzi itakuja, watulie, kila kitu kitakuwa vizuri. Lakini kwa wakuu viongozi waangalie, sababu niko nikiona chanzo ya problème hapa ni wakuu viongozi, na wao ndio yuko naleta hata hii matatizo ambayo yuko kipitikana. Wajikaze, waikae fasi moja, wajiconscientiser, watoshe quartier Rukangaga ku crise ambayo inasumbua hii quartier. Kama bila ile itakuwa ni tatizo, fujo zitakuwa, watu watapigana, alafu sisi tuko pale juu ya kuleta pacification, kuréunifier, kama vile ministère ambayo ina régir ba jeunes ni muko cohésion nationale, lakini sisi tunasema cohésion locale. Tulitaka tulete cohésion locale, vijana wote waikae fasi moja, tuendeleshe mugini yetu. Asante.